Uzalendo wangu na chama changu.
Safari bado ni ndefu, ila kwa mapenzi yake anayopenda Walanguru ameshuka hapa.
Habari ya Ilolangulu? Nzuri. Wazima kabisa. Haya, sasa vipi huko?
Sogea na wewe ndio mtetezi wa wanyonge.
Ah. Shikamoo mama.
Marahaba, jambo baba.
Salama.
Za safari baba.
Nzuri kabisa.
Eh.
Okay.
Kamera ya kamba ipo na Leta ile ya kamba.
Vipi? Habari za hapa? Unaendeleaje? Wazima kabisa.
Salama.
Haya. Habari za Ilolangulu? Wazima kabisa. Haya, niliambiwa kwamba wasikie. Kwa mimi naomba niwasikie kidogo kwamba kuna nini hapa ambacho kimewafanya mnisimamishe, au sio? Nimeambatana na mwenyekiti wetu wa chama taifa Mzee Juma Duni Haji na makamu mwenyekiti wa chama ndugu Dorothy Semu na katibu mkuu na viongozi wengine mbalimbali wa kitaifa wa ACT Wazalendo. Sasa nani anazungumza hapa? Diwani, una summarize mambo ya hapa au mzee?
Ana summarize kidogo hapo.
Sawa, mzee karibu. Angalieni hiyo mic bana, maana
Asante mzee kunikaribisha, asante na msafara wako. Kero yetu Lulanguru ni sehemu mbili. Kwanza tuna ujenzi wa shule mwaka wa 9 huu tunachangishwa, lakini shule hata msingi hakuna. Mwaka wa 9 huu tunachangishwa, hata msingi hakuna. Kwa hiyo wananchi tunasikitika, tunaliwa. Kero ya pili tumeletewa sisi wazazi, sisi wazee
Aendelee, tatizo liko kule, sio hapa.
Tumeletewa sisi wazee pesa za tasafu, kwamba wazee wapewe tasafu hela wajikimu kwa kujilinda na masilahi ya nyumbani. Tukawa tumeandikisha, tumepeleka hela zilivyokuja. Kwanza tulikuwa tupate tarehe 1 Januari 2022, lakini zikaja mwezi wa 5 zikakatwa, zikaja mwezi wa 8 zikakatwa, zikaja mwezi wa 11 zikakatwa, zimekuja juzi, zimeletwa na wahuni, ambapo wahuni tangu kuzaliwa sijawaona wahuni waliyeleta hiyo hela tilipu hii. Hela zilikuja za wazee lakini hawakupata. Zimekuja, waliambiwa tuchimbe mabwawa lakini hawakupata. Zimekuja, waliambiwa kwamba watoto ambazo wale yule mwenye watu watoto wengi, wajukuu wengi wapewe hela kukimu na watoto shule, hazikuonekana mpaka hivi sasa. Wao wanayeleta hii hela ilikuja kwa niaba ya vijana ofisini au kwa niaba ya wazee? Naomba, tunaomba utusaidie kadiri ya uwezo wako, utusaidie, hii hela hatuipati.
Asante sana mzee. Mama, una cha kuongeza?
Baba, mimi na cha kuongeza. Hivi baba, mimi nasaidia serikali aidha serikali inanisaidia?
Serikali naisaidia, serikali inanisaidia. Kweli mimi hivi naenda kuchimba bwawa, alafu hela hata shilingi. Juzi nakuja naambiwa narushiwa kwenye simu, shilingi kwenye simu, simu sijui kusoma, maandishi sijui kuyasoma jinsi yalivyo. Itakuwaje wanirushie kwenye simu baba? Mpaka leo wanangu nawafupisha shule na kaa nao nyumbani. Kweli baba, mimi nastahili kwenda kuchimba bwawa? Hata shilingi siipati baba. Sawa hiyo, nasaidia serikali, aidha serikali inanisaidia mimi.
Waambie, waambie mama. Waambie, waambie.
Wazalendo. ACT Wazalendo. Ndugu zangu, nadhani haya mambo yanatokea hapa, kiongozi, sio siri, tunanyanyaswa. Baada ya kusikia wewe, tunasema leo utapita hapa, utapita hapa. Watu wametangaziwa waende wakajitolee kwenye kituo cha afya ambacho akiishi mwaka wa pili sasa.
Sema, sema, sema. Waambie.
Hii serikali ya Chama cha Mapinduzi, tena viongozi, mi sidhani, nadhani wilaya ya Uyui hatuna uongozi tu, mi niseme sio mkurugenzi, sio mkuu wa wilaya, sio wabunge, sio madiwani na watu wao wote wa chini, watendaji wa kata wanatunyanyasa. Mtu anaenda kujitolea, kesho asipoenda anapigwa faini 20,000. Hii ni haki?
Sio haki.
Je, pesa za World Bank zinafanya kazi gani? Sisi tumebeba kule, tumebeba mawe, tumebeba mchanga, tumebeba kokoto kwenye kituo cha afya. Mpaka leo tumechimba misingi, visiki tumeng'oa sisi hapa wananchi wa Lolangulu, lakini hata mpaka leo kituo cha afya hakifanyi kazi. Je, ile hela ilienda wapi? Na bado hapo hapo haitoshi, watoto wetu shule ya msingi pale, kiongozi, ungekuwa na muda ungepita ukaona, tumeshajitolea 5,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo pale shule ya msingi, hamna choo hata hichi. Tumechimba sisi pale matundu ya vyoo kwa kujitolea ili angalau watoto wetu wapate unafuu, na bado kuna wazabuni wa kule Wahindi walitupa milioni 3 pale kutuongezea na pamoja na 5,000 zetu, lakini mpaka leo watoto wetu wanapata shida, hakuna matundu ya vyoo. Haistahili kuwa shule ile, kiongozi, sio siri, ni mtihani mkubwa. Tunaomba myafanyie kazi haya. Yapo mengine mengi tutazidi kuongea siku zingine, kwa sababu naona na mkutano pale.
Na michango kwa takribani miaka 9 na shule haiishi. Tupo hapa na waziri kivuli wa elimu na waziri kivuli wa TAMISEMI. Wako wapi? Naomba mje. Waziri kivuli wa elimu mama hapa. Waziri kivuli wa TAMISEMI yuko wapi? Mchuchuli yuko wapi? Anasubiri gari. Basi mama atambrifu Mchuchuli. Tutalishughulikia hili jambo, tutalifuatilia. Tutaomba tu jina la shule ili halmashauri tumeshaijua, halmashauri ya Uyui, kata ni Lolangulu, shule ya msingi
Ilikuwa inatakiwa ijengwe Lolangulu Kusini.
eh? Shule
Ilitakiwa ijengwe Lolangulu Kusini.
Alafu
mpaka leo haijajengwa.
Ndio nataka jina la shule hiyo ambayo michango inakusanywa, Lolangulu Kusini. Tutalifuatilia hilo, msiwe na wasiwasi wowote. Swala la TASAF ambayo pia mzee umelieleza na mama umelieleza, tumekuwa tunalizungumza jambo hili toka tuko Rufiji, changamoto ambazo zinatokana na fedha za TASAF. Moja, mfahamu fedha za TASAF ni mkopo ambao nchi yetu imechukua kutoka Benki ya Dunia na wafadhili wengine wamechangia humo kwa ajili ya kusaidia kaya maskini. Tunafahamu kwamba katika ndani ya TASAF kuna mpango kwa ajili ya ajira kwa kipato, lakini hii ya ajira kwa kipato haihusu watu wazima, yani kwa maana ya wazee, haihusu watu wenye ulemavu kama mama yangu hapa. Hawa wanapaswa kupewa fedha zile za TASAF kwa mujibu wa makubaliano kati ya serikali yetu Na wafadhili wanaofadhili hizo fedha za TASAF. Haya ambayo tunayasikia hapa yanaweka simanzi sana, kwamba kama hatuna uwezo wa kusimamia fedha za kupewa, tunaweza kusimamia nini sisi? Kwa hili nalo tunalichukua, tumeshaanza kulizungumza na litaendelea kuzungumzwa. Waziri anahusika na TASAF ni waziri wa utumishi, ndio kwake ipo. Bahati mbaya hatukusafiri naye, lakini waziri mkuu kivuli yuko hapa, makamu mwenyekiti wa chama atakuwa amechukua noti ya hilo. Tutaendelea kulizungumza, lakini tutaandika rasmi serikalini malalamiko haya ambayo mnayapata mama, na ninaamini yatapatiwa ufumbuzi, kwa sababu wasipo chukulia ufumbuzi, tutawaandikia Benki ya Dunia na tutawaandikia Sweden kuambia fedha zenu mnazotoa kwa ajili ya TASAF hazifikii walengwa inavyostahili. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi, tutashughulikia jambo.